Baby, baby, what's wrong? Baby, nini shida? Mbona umebadilika? Okay, au amini kama mimi nitakuoa. Subiri, nakuthibitishia sasa hivi, okay? Wait, wait. Halo mama.
Halo mwanangu.
Mama, nina habari njema
Habari gani mwanangu?
kuhusu lile swala ambalo unanipigia kelele kila siku mama.
Swala lipi? Lile la kuacha kubeti?
Ah, hapana mama, kubeti nishaacha. Kuhusu kuoa mama, nataka nioe.
Oh wow, jamani nitafurahi sana mwanangu. Hatimaye sasa nami naenda kupata wajukuu. Ai, si unajua kipindi kirefu nimetamani kuitwa bibi.
Yes, najua mama.
Basi mwanangu, ni jambo la heri sana. Mungu akuongoze kwenye mipango yako.
Aya mama, bye mama, Amina, bye. Baby, si unaona hapa nimeongea tena mama. Kama wasiwasi wako ulikuwa ni kuhusu mimi kukuoa, basi hakuna shida mpenzi wangu, mimi nitakuoa. Si unaona hata mamangu ameridhia swala hilo. Baby. Nadhani sasa umeamini mpenzi wangu, si ndio? Eh? Uko baby. Eh? Ah. Baby. Nini shida mpenzi, mbona umebadilika ghafla?
KP, niache.
Zebuu, na kuachaje Zebuu wakati wewe ni wangu?
KP, ni kweli, lakini mimi sio aina ya mwanamke anayestahili kuolewa na wewe.
Zebuu, unamaanisha nini?
Mimi sikufai KP.
Umepatwa na nini Zebuu? Umechanganyikiwa au?
Yes. Yes KP, nimechanganyikiwa.
Nini kimekuchanganya? Okay, Zebuu, usichanganyikiwe Zebuu wangu, sawa eh? Mimi hapa nitakuoa na tutapata watoto wazuri wa kike na wa kiume, sawa eh? Na watoto wangu natamani wafanane na wewe mama yao, ili nikiwa nawatizama niwe naona taswira yako mpenzi.
KP, unaona? Unaona sasa? Ona sasa KP. Ah.
Zebuu, nini shida mpenzi? Mbona unaniacha njia panda? Njoo hapa tuongee mpenzi, sawa? Usilie basi baby. Nini shida baby?
KP, mimi nimeruhusiwa kuolewa na wewe, ila
Ila nini Zebuu? Niambie shida nini? Mbona nipo wakati mgumu? Zebuu, ila nini mpenzi? Basi niambie, mbona unanifanyia hivyo? Zebuu, okay, niambie ila nini baby? Zebuu, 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 what's wrong? Niambie basi. Zebuu, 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 baby, tell me. Ila
KP, siruhusiwi kuchanganya damu na wewe.
yes. Unamaanisha nini? Unamaanisha nini?
Namaanisha siruhusiwi kupata mtoto na wewe KP.
Baby, sijakuelewa. Yani hairuhusiwi wewe kubeba mimba ama haitawezekana kabisa kupata mtoto?
Kubeba mimba inawezekana, kuzaa pia inawezekana, ila siruhusiwi.
Okay, na endapo kama tutazaa Nini kitatokea?
Yatatokea maafa makubwa mno KP.
Mama,
Baba.
Kama uliweza kuvumilia na kupambana na vikwazo vyote ambavyo tulikutana navyo hadi leo tupo pamoja, kwa nini tusivumilie na hiki mpenzi wangu?
Eti
Ya mtoto ni majaliwa kutoka kwa Mungu. Basi tufanye kama hatujajaliwa na tuizoee hii hali ya kuishi bila mtoto. Unajua baby, kama tukiishi kwa upendo na furaha katika nyumba yetu, basi hata amani itatawala mioyoni mwetu. Usijisikie mnyonge mpenzi wangu, nitakuoa na tutaishi maisha ya amani kabisa my love.
Baby, naomba unioe.
Yes baby. Hilo tu ama kuna lingine mpenzi?
Hilo tu baby, mimi nataka tufunge ndoa leo leo.
Baby. Yaani hata ukisema tufunge ndoa sasa hivi, I'm ready.
Nilikuwa na hofu mwenzio.
Hofu ya nini tena mpenzi wangu?
Nakupenda sana KP. Nilihofia nikikupa hizi habari utaniacha.
Ya laiti napenda pasikifani, tofauti sikutili moyoni, sikuachi leo na kesho peponi. I love you.
Ila unalisauti libaya, wangekuwa wanaimba hivyo hata watu wasingesikiliza.
Wewe ushawahi kupigwa?
We, nipige tuone.
Sasa hao watoto watakuwa wameenda wapi?
Watakuwa wamekwenda kuyafurahia mapenzi yao, na hiyo feeling kwa sasa naijua mimi tu.
Au wametutelekeza?
Sema wamekutelekeza, maana wao wako wawili na mimi wamenileta kwa mainda wangu.
Kwenda zako, mtu mwenyewe mfupi, hata huyo mainda mwenyewe kutaka tu kumchumpa kuweke ngazi. Nukta.
Wewe na kuhusu nini? Wewe na kuhusu nini na kuuliza? Na ninakuhakikishia wewe kazee, utaendelea kuwa single mpaka akili kukae sawa.
Natamani kuwa single ila na ufilu una kabako nakajua ko kanyima
Na bado utakukaba huo, maana ni mara 100 ukabwe na mwizi kuliko kukabwa na huo.
Wapenda nao wale.
Jamani, poleni mmetusubiri eh?
Yaani bosi wewe acha tu. Tukajiuliza hawa watakuwa wapi? Ndio kabidi tutoke hapa nje kuangaza angaza.
Jamani.
Binti yangu, ngaisi umetutelekeza.
Hatuwezi kufanya hivyo.
Eti.
Haya sasa jamani, leo ndo ile siku ambayo tunakwenda kufunga ndoa.
Bosi wangu, mbona ghafla hivyo jamani? Maana hujatuandaa, kwa sababu unajua tena sisi wengine lazima upitie kwa dobi pale, ukazime kishati unyuke pamba. Bosi, usifanyie hivyo.
Dibozi, kuhusu nyie kuvaa na masuala yote yanahusiana na harusi, niachieni mimi. Hizi hapa ni nguo. Tunaenda ndani kubadilisha, kisha atakuja mtu kutufungisha ndoa na rasmi tutakuwa mke na mume.
Hiyo mbona pambe?
Sasa bosi, japokuwa ni ndoa ya chapuchapu, si tunaruhusiwa kualika marafiki zetu wawili watatu?
Yeah, hili ni jambo la furaha, waalikeni.
Binti yangu, basi naomba basi kawepo hata na kamziki.
Tuselebuke.
Basi sawa, utakuwepo mziki. Twendeni basi ndani tukajiandae.
Kp bin Aquino, kwa hiari yako bila kushinikizwa na mtu yoyote, upo tayari kumuoa Zebuu binti Hairati na kwamba hakuna chochote isipokuwa kifo peke yake?
Ndiyo, nipo tayari.
Zebuu binti Hairati, umekubali kuolewa na KP bin Aquino na kwamba utaishi naye katika shida na raha, na unakiri kwamba hakuna cha kuwatenganisha isipokuwa kifo pekee?
Ndiyo, nimekubali.
Basi naomba kila mmoja asaini hizi karatasi.